Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo tarehe 2 ya mwezi wa pili ni siku ambayo mwanadada Esma Khan aliweza kuzaliwa. Naona watu wengi sana wameweza kumuishi na kuandika ujumbe tofauti tofauti, na miongoni mwa watu ambao wameweza kuandika ujumbe hapa mrefu sana ni Diamond Platnumz akimwahidi pia zawadi yake atampatia, lakini zawadi hiyo atampatia ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Na tunafahamu tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana, kipindi Diamond anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, Esma aliweza kumnunulia simu iPhone macho matatu, alimnunulia na mdo wake alifurahia sana zawadi ile. Sasa Diamond pia ameweza kumposti Esma dada yake, na kaja kaandika ujumbe mzito sana. Tunafahamu sasa hivi Diamond hayupo nchini, yuko zake Marekani kikazi, kimziki zaidi, unajua kuna video anashoot kule. Kwa hiyo ameshindwa kumletea zawadi, lakini akamwahidi kwamba zawadi hiyo mdogo wangu, dadangu utaipata tarehe 14. Na Esma akaja akamjibu hapa. Yeye Mondi kaposti picha ya Esma akiwa amependeza kabisa. Unajua amebadilika Esma, utafikiri sio yule Esma tunayemjua, yani kabadilika kama mzungu fulani hivi. Ndio inasikia kwamba mnaedit sana mpaka mnakuwa kama vile rangi ya ndizi. Sasa Mondi kaposti kusema kwamba very special day to my beloved sister, siku maalum na kwa kipenzi changu dadangu Esma Khan, Esma Platnumz. Nimeshindwa kukupa zawadi yako ya birthday leo, ila bado iko pale pale. Nimeshindwa kupatia zawadi yako ya birthday leo, ila bado iko pale pale. Tarehe 14 Mlimani City nitakupatia. Nakupenda sana dadangu, tena mahaba ndindindi. Nakupenda sana dadangu, tena mahaba yake ni ndindindi, mahaba ya ndani kabisa. Yani anampenda sana, ameshindwa kumpatia zawadi yake kwa sababu hayupo, lakini zawadi yake iko pale pale na atampatia Mlimani City. Esma akaja akamjibu na kusema kwamba inshallah, yes no doubt, naisubiri hiyo zawadi mdogo wangu, naisubiri hiyo zawadi mdogo wangu. Hiyo tarehe ikifika, tarehe 14 mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akitufikisha, tutaenjoy. Huyu akaja kusema kwamba Esma, hili siku ya kuzaliwa dada yetu kipenzi, tunakupenda sana. Wanasema kwamba happy birthday dadangu Mwarabu. Huyu anasema kwamba tutafasilia basi Simba. Wanasema kwamba hakikisha wema hasauliki kwenye siku yako zaliwa kama ya leo. Wanasema kwamba heri ya kuzaliwa dada yetu kipenzi, kama happiest birthday Esma, iwe heri kwako mama, more life, more love, more money. Mpambanaji wetu kipenzi, tunakupenda sana. Wanasema kwamba happy birthday Esma wetu. Wanasema kwamba Diamond, mnapenda sana kiki za kijinga tena sana, eti ndoa. Hamna ndoa pale. Mwijaku alisema ukweli, hamna ndoa pale. Zuchu kasema ni sherehe tu. Da, mna ufala sana nyie, tumeshawachoka. Diva the Boss akaja akaweka emoji fulani ya love. Wanasema kwamba Yuda kama Yuda kanoga hilo wigi lenye rangi kama jamani, katukana sana hapa, sio poa. Wanasema kwamba heri ya kuzaliwa dadake na Simba, heri ya kuzaliwa dadake na Simba, Mungu akuweke sana. Wanasema kwamba maisha marefu kwake, Mungu amtunze. Wanasema kwamba mama huyo, dadake na bosi, dadake na tajiri kama tajiri, tunakupenda sana Esma. Wanasema tarehe 14 mwezi wa pili, jamani kuna nini? Mbona kila mtu analiongelea hili swala? Tunaomba basi kitu kitokee kama ni kweli. Wanasema kwamba mmeona mambo hayaendi mkaamua mseme ukweli tu, kitakachojili tarehe 14, sio? Wanasema napenda sana ile nyimbo yake ya raha kaimba sana. Napenda sana ile nyimbo yake ya raha kaimba sana huyu Zuchu. Wanasema kwamba naona Zuchu amekana kama wewe ni mpenzi wake. Kwa hiyo sasa hivi mmeamua kutafuta kiki nyingine, sio? Wanasema kwamba who the single jamani. Wanasema kwamba babu kamposti bibi, umeona? Wanasema kwamba mambo yamenoga huku, mambo ni pambe. Esma, heri ya siku ya kuzaliwa, Mungu akuweke ukawe na afya njema, akuzidishie upendo, kuwa hivyo hivyo Yuda kama Yuda. Yuda tena amzidishie upendo. Inabidi kama ni Yuda ampunguzie upendo, maana Yuda ni kigeugeu, haaminiki katika maisha yake. Wanasema kwamba mimi nampenda sana Simba anavyojali ndugu zake. Heri ya kuzaliwa kwako Esma. Wanasema kwamba asante sana.
Esma kwa kuweza kuongeza mwaka mwingine. Lukamba akasema kwamba mimi naye Esma sio mzuri hivi jamani, wapunguze editing. Unasema kwamba kwa wale wanaopenda unasema kwamba happy birthday kwako. Unasema kwamba watu na watoto wao jamani wanaenjoy. Simba na dada yake, hongereni sana, heri ya siku ya kuzaliwa kipenzi chetu. Unasema kwamba hata hajapendeza, sio mzuri kabisa. Unasema kwamba happy birthday kwake. Unasema kwamba ni moto, mambo ni pambe. Unasema kwamba mdomo tatizo jamani, Mama Dangote mdomo huo sasa. Unasema kwamba Lukamba Mama Esma kanuna mtake razi. Unasema kwamba nyie wazuri mbona meshakuwa wabaya, ametukana hapa sio vizuri. Unasema kwamba Esma na wewe utakuwepo tarehe 14 siku ambayo Diamond anafunga ndoa na Zuchu au inakuwaje? Unasema kwamba jamani, mbona mimi sielewi hii siku itakuwaje? Hii mambo itakuwaje? Mbona mimi sielewi? Unasema kwamba kila la heri Simba, kama kweli unaenda kufunga ndoa na Zuchu. Unasema kwamba heri ya kuzaliwa kwako kipenzi chetu, heri ya kuzaliwa kwako kipenzi chetu, Esma Khan, tunakupenda sana. Okay. Unasema kwamba jamani, na mimi pia mniwish ni siku yangu ya kuzaliwa. Diamond, naomba ni post kwenye page yako ya Instagram, maana mimi pia ni siku yangu ya kuzaliwa. Ya ongela bana, heri ya siku ya kuzaliwa kama kweli ni siku yako pia ya kuzaliwa. Heri ya siku ya kuzaliwa kama ni siku yako pia. Unasema kwamba Simba kama Simba, bosi mahela, bosi mwenye pesa zake, bosi anayependwa na Zuchu, hongera sana kwako. Bosi anayependwa na Zuchu, hongera sana kwako. Sema Esma, heri ya siku ya kuzaliwa, Mungu akupe umri mrefu na miaka mingi, ila uache uyuda. Zuchu anaenda kuwa wifi yako, usiwe msaliti kama ulivyowasaliti kina Esma, kina Hamisa, Tanasha na kina Zari the Boss Lady. Endelea kuwa na roho nzuri dada kipenzi. Unasema kwamba Diamond anampatia zawadi tarehe 14. Jamani, zawadi gani hiyo? Tarehe 14 kuna jambo, halafu eti jambo lenyewe kuna viingilio. Washatuchosha hawa. Kwa viingilio imekuwa ndio issue, umeona ni issue ya kawaida sana. Unasema maisha marefu kwake Esma. Unasema kwamba Mondi, haya Simba vipi, nijibu basi na mimi ni vimbe. Unasema jamani nataka Unasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa kwako Esma, Mungu akupe maisha marefu na akulinde na madui wote. Hiyo ilikuwa ni baadhi ya komenti za watu baada ya Diamond kupata msukumo ameposti ujumbe huo wa dada yetu akimtakia dada yetu Esma Khan heri ya siku ya kuzaliwa. Wewe sijui una maoni gani? Wewe komenti yako tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.